J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Supporter timu gani?
Mimi supporter wa Simba Sports Club.
Okay, Simba Sports Club.
Yeah.
Mwenendo wa timu kwa hivi sasa tangu akabidhiwe Juma Mgunda unauonaje kiujumla?
Juma Mgunda. Ni mzuri, ni mzuri kwa sababu mabadiliko tunayaona. Kwa sababu mara ya kwanza alikuwa mabadiliko hatuyaoni na fitness wachezaji hawaipati vizuri na hawapo katika mazingira sawa. Lakini sasa hivi tunaona mchezo ambao unavyocheza unabadilika. Watoto wadogo wadogo wale wameaminishwa kwa kucheza mchezo, kwa sababu wale walikuwa kwa benchi walikuwa wanaonekana kwamba hawezi kufanya kazi, hawachezi mchezo vizuri. Umeona mpaka lakini sasa hivi wanacheza vizuri, kuna matokeo yanayopatikana. Yaani wanajituma sana kusema kweli. Kwa tunashukuru kama timu itaendelea kuwa vile basi haina shida.
Sawa sawa. Afisa habari wenu Ahmed Ali alikuwa akiongelea swala hilo kwamba timu sasa hivi iko vizuri na alikuwa anatamani, japokuwa alikuwa anaongea kiushabiki na kiutani, akanasema kwamba yeyote anayekuja ni aje. Unadhani Simba kwa ubora ambao ako nao sasa hivi chini ya Juma Mgunda anaweza kupata matokeo chini ya timu yoyote ambayo itakuja?
Kama kwa sababu maneno yao sisi tushazoea. Kwa sababu Ahmed Ally sisi hatuaminisha tu kwa vitu ambapo wachezaji wanaokuja. Kwa sababu hata wachezaji wengine wanakuja hapa ni wazuri, lakini wanatuambia kwamba tushawanunua wachezaji ambapo wanaweza kufiti na tumenunua kwa gharama kubwa, kwa mikataba mikubwa. Kwa hiyo ina maana tusijiaminishe. Na kwa hiyo baadaye mwisho wa picha yake siku zinapokwenda mtu anakuambia bwana mchezaji huyu kaja kwa mkopo. Umeelewa Simba Cup? Na sisi wanachama wa Simba tunajiaminisha hivyo. Umeelewa Simba Cup? Na uongozi wanatuaminisha hivyo. Kwa hiyo wanatupa propaganda tu na ambao na siasa tuko nazo. Na ndio tumezitawala sisi. Na ndio tukifika katika magazo tunabishana sana. Kwa sababu tunaaminishwa vile vitu ambavyo vipo. Kumbe vitu yenyewe hakuna. Umeelewa Simba Cup? Kwa hiyo mwisho wa picha yake imefikia kama ni mtu, kwa hiyo nafikia hatuiamini uongozi wetu. Umeelewa Simba Cup? Ila kwa sasa hivi kama yani wachezaji watakuja vizuri, watakuja wataweza kafiti vizuri, inakuwa haina shida waje, lakini wasiaminishe wachezaji watakuja wazuri, watakuja kumbe watakuja wabovu. Wana mpango wa kuharibu klabu, yani kukitamsha kabisa moja kwa moja. Umeona kitu kama hicho? Na hata mimi nawaambia wanachama wenzangu wa Simba Sports Club, tusiwaamini maongezi yao, tusiwaamini maneno yao. Yaani wasije wakaja wanatupa siasa sisi, wakaja kutubomolea klabu yetu. Kama wao wameshindwa, watuachie klabu yetu. Umeelewa Simba Cup? Wawekezaji wapo wengi tu, sio huyo. Umeona bwana? Wanaotuzingua sisi ni Mo, hamna lolote mtu mwingine. Kwa sababu Mo ndio wameweka watendaji wao. Na watendaji wao ndio wanafanya kazi. Na tunawaamini sisi. Umeelewa Simba Cup? Lakini hao watendaji wenyewe timu inapofanya vibaya wanaangalia tu. Hakuna mafanikio yote yanayopatikana. Sisi tunaongea sisi. Lakini wao kule sijui kama inawafikia, sio hawafikii, wanapotezea. Umeelewa mpaka sasa sisi hatuwezi tukapenda kitu kama hicho. Umeona kitu kama hicho? Sasa sisi tunaomba tu uongozi ubadilike pale. Wanachama wa Simba tujikusanye. Wale ni wanachama wa Simba tujikusanye. Tuwaondoe wale uongozi ambao wako madarakani. Mo tuondoke. Akiondoka Mo hata wengine wanaondoka. Hawezi kukaa hata mtu pale. Umeelewa Simba Cup? Ni siasa nyingi wanatubia hela. Umeelewa Simba Cup? Kwa sababu Simba imeshiriki klabu bingwa, Super Cup, kuna bilioni 5 imeingia, kuna bilioni 3 imeingia mwishoni ambao mwisho. Lakini bilioni 3 hizi je, wamemsajili nani? Mchezaji amemsajili. Yaani hamna mchezaji ambao alisajiliwa pale. Ndio hao kina nani hao walikuja hao? Ambao hamna kitu kabisa magalasa. Umeona Cup? Hakuna timu ambapo unamchukua mchezaji wa bei rahisi anakuja hapa kujituma uchukue klabu bingwa au uchukue ligi. Hakuna. Si umeona Cup? Mimi ndio hivyo tu maoni yangu.
Umezungumzia swala la mwekezaji kuondoka. Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba hao wanataka labda kuna baadhi ya viongozi wawili waondoke. Naona wanamhusisha sana Mangungu, Try Again na vitu kama hivyo. Lakini wamegusia swala la mwekezaji. Labda kwa nini mwekezaji ikiwa kuna wanachama mashabiki wengine wanaona kwa mwekezaji hakuna shida?
Yaani akiondoka mwekezaji, kwa sababu hawa pia peke yake wamewekwa na huyo Mo ili kwa kulinda maslahi yake. Umeelewa Simba Cup? Na kuna baadhi ya wanachama wengine wanamuunga mkono.
Lakini kuna baadhi ya wachezaji wengi, asilimia nyingi wengi hawamuungi mkono kwa sababu hawa wamewekwa na hawa wanapigiwa chapua wakae pale alinde maslahi ya bosi. Milosi mpaka hapo, kwa sababu hata mwenyekiti wetu sisi Mangungu hana sauti wa kuitetea klabu. Yule anapokwenda pale, anapoitwa kwenda kuongelea, haongelei klabu, wanasikiliza wale watu wa bodi ndio wanapoongea. Milosi mpaka hapo, yule hana sauti yoyote. Umeona? Yaani sisi tunamchukua yule pale kama ni mwakilishi wetu wa kutufikishia ujumbe wa kupitia klabu yetu ili timu iende vizuri. Lakini wakifika kama pale kwenye mwenyekiti kukaa kwenye kikao cha bodi, yule hakai kama ni mwenyekiti, anakaa kama ni mjumbe. Yaani anasubiria, wanasikiliza wale. Sasa wale ndio wamewekwa na Mo, na Mo ndio wanaochukua mamlaka yote kuweka pale. Na hata kama kipato kinachokuja Mo lazima imfikie, kwa sababu si ndio bosi mwenyewe. Umeona mpaka hapo? Klabu haifanikiwi chochote. Na mchezaji ambapo anaweza akachukuliwa mchezaji akasema tunamchukua mchezaji fulani ambao kwa bei fulani atakuja sasa hivi hapa. Kweli tunaamini kweli. Na mchezaji ukimwangalia ni kweli. Lakini mshapitaka anakuja nani? Anakuja mtu mwingine kasa tofauti na yule. Ukiuliza bei yake kubwa sina. Sasa kama bei yake kubwa, kwa tumewekeza hela nyingi? Kwa tumewekeza hela nyingi. Iko wapi hela nyingine? Hakuna. Umeona mpaka kwa ilikuwa propaganda nyingi.
Sawa, kwa mabadiliko upande wa kikosi chenu msimu unaofuata, ungependa wachezaji gani labda wawapishe na labda maingizo mapya au ya design gani?
Mimi nikipenda sana yule nani yule, kuna mchezaji wachezaji wawili. Baba Kausa freshi, lakini kuna baadhi ya wachezaji pale waondoke. Umeona bwana, hao wachezaji wawili walikuja kwa sasa hivi hapa. Msimu huu waliokuja, hao waondoke hao. Wawili wale. Umeona Simba Cup? Na hata kama katika mazingira ya kubadilika, na maana wabadilishe tu hapa katikati midfield ambayo namba 6 ndio ipatikane papase. Umeona mpaka hapo. Na pia vile vile hata namba 3 ya Shabani Kapombe, nani ya nani ya Zimbwe Junior. Pale abadilishwe yule kwa sababu kashachoka, kashafanya kazi muda mwingi. Pale mbadala wake hayupo. Umeona mpaka hapo? Yule akiumia hamna mtu. Ndio yale yale sasa. Umeona mpaka hapo? Pia vile vile hata Chama anakuja katika swala la Chama. Chama kuna muda mwingine anajituma, kuna muda mwingine anajitumi. Umeona mpaka hapo? Mpira ambao anapojituma apatikane mbadala wake, ambapo yule anataka akisema mimi leo sijitumi haiko vizuri, abadilishwe yule mtu ambaye awe juu yake ya yule Chama zaidi ya Chama. Umeona mpaka hapo? Na kuja kwa nani? Kwa huyu nani? Saido. Saido mpira akili nataka, lakini mwili unakataa. Anaweza akachukua mpira akaondoka nao, lakini mwisho picha yake sehemu ya kupiga pasi ambayo mzee akafunge, anataka kujaribu yeye apige. Sehemu ambayo asipopita, yeye anataka aforce apite, wakati wenzake tayari shambana. Umeelewa mpaka hapo? Ambapo hawezi. Umeelewa? Anajituma, lakini kujituma kwake haifikii kuisaidia Simba, ambapo anaididimiza Simba. Ndio yale yale kwamba wale ni watu wazee, kwa aweke ambao vijana ambao wenye kujituma na wana nguvu hali ya juu. Nasema ujumbe wangu mkubwa sana, natoa maoni yangu kwa wanachama wa Simba Sports Club, tusiwaamini viongozi, hawapo sahihi kwetu sisi, hawapo katika maslahi ya Simba, wapo katika maslahi ya kwao wenye binafsi, sio kuisaidia Simba ili iende sawa. Wapo wanaangusha Simba, na kila siku inapokwenda Simba inashuka chini, haiendi juu, inashuka chini kwa kila siku ya Mungu. Kama tutaendelea kukaa na Mo, kama tutaendelea kukaa na viongozi, yani hawako sahihi kabisa. Mimi wajitoe, yani kwamba wajitoe kabisa. Mo akiondoka yule, timu itafanya vizuri kwa sababu watakuja wawekezaji wengine. Milosi Cup na watafanya vizuri. Muhindi siku zote awekezi mpira hata siku moja, anawekeza katika biashara zake, anataka maslahi yake. Siku zote hayupo hivyo. Wewe ushawahi kuona dunia nzima Muhindi anawekeza katika mpira? Ushawahi kuona hiyo? Haipo. Lakini Muhindi soka mwenyewe ukitaka soka, nenda Mwarabu. Mwarabu anawekeza kweli. Umeona bwana, mabosi ndio wanawekeza kweli, lakini sio huyo Muhindi. Muhindi kimaslahi zaidi, yupo kiuchumi zaidi. Hawezi kukumlaisha wewe yeye akakosa. Yeye anataka akose apate zaidi. Hiko kitu hakipo. Sisi tunaumia, tutaendelea kuumia zaidi na zaidi.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika?
Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.